Niko maeneo ya station katika kijiwe cha wanasoka. Mbele yako ni MZEE MTITU, mzee wa Simba. MZEE MTITU, shikamoo mzee wangu.
Marahaba, salama.
Safi, kwema.
Kwema.
Naona tumeona draw ambayo ilifanyika siku ya juzi, wekundu wa Msimbazi katika michuano mipya kabisa ya Africa Football League umedondokea kwa Al Hilal Al Ahly ya Misri.
Naam. Ni kweli, kwanza pale uelewe mashindano yale ni mapya, na mara nyingi sisi huwa tunafanya hivyo. Kila mashindano mapya yanayoanza utakuja ukuta mnyama yupo, si Afrika wala si Tanzania wala si Afrika Mashariki. Utakuta mnyama lazima awemo akamwage unyama. Kwa hiyo hilo sio la kushangaza.
Nafasi ya Simba katika michuano hii, katika mechi ya kwanza ya ufunguzi katika uwanja wa Mkapa, wengi wanaamini ya kwamba Al Ahly ni wakubwa kwelikweli kwa Simba. Wengi wanaamini mechi hiyo ndio itakuwa ya kwanza na ya mwisho kwa Simba.
Sio kwamba watu wanaamini ni wakubwa katika Afrika, wale ni wakubwa katika Afrika. Katika soka la Afrika wale wamelitawala National El Ahly. Sawa? Na Simba kucheza na National El Ahly sio juzi tu kama mnavyojua nyinyi. Pengine walianza kabla wewe hujazaliwa. Si umenielewa? Tulishapiga naye National El Ahly Mwanza. Kipa Moses Mkandawile, tukawapa 2-1 wale.
Mkawapiga
Wakasema kwamba mmetutegea nyoka. Ile timu toka ilipoanzishwa na Simba toka ilipoanzishwa, ile timu haijawahi kuifunga Simba nyumbani kwake, na Simba haijawahi kuifunga ile timu nyumbani kwake. Kila mmoja huwa anatetea nyumbani kwake kwanza. Kwa hiyo hilo sio la kushangaza kwa sisi kupangwa na, kwa sababu sisi tunataka kuwa wakubwa. Sasa tutakuwaje wakubwa tukiwaogopa wakubwa? Yaani wewe unataka kuzungumza na Biden mfano wa Marekani, alafu anakupa mkutano unaogopa kwenda kwa sababu ya wewe Mtanzania na bado uko chini sana kimaendeleo. Utakuwa na maendeleo? Nakuuliza wewe, maendeleo utayapata? Haiwezekani. Sasa lazima uende kwenye mkutano ambao utaalikwa, ndio sawa na sisi. Halafu katika zile timu ambazo zipo pale, nyinyi mnaiangalia sana Ahly ndio timu tishio. Lakini pale kuna timu ziko nyingi. Ina maana zile timu 8 kuna vigezo vilivyotafutwa. Wote sisi tunakwenda kwenye mstari mmoja. Yaani sawa sawa na ligi ya Tanzania, usimdharau KMC wala usimdharau Mashujaa, kwa sababu wote mko kwenye ligi hiyo. Si umenielewa? Kwa hiyo msiwe na mawazo ya kwamba Ahly kwa sababu ni timu kubwa Afrika basi asipangwe na Simba ama asipangwe na Mazembe. Hapana. Ili iwe ligi kila mtu akutane na mwenzie, na wote wale wakubwa katika huo msafara
pamoja na Simba.
pamoja na Simba. Si ndio maana akaingizwa kwenye kapu lile? Kwani juzi wewe ulivyoona pale ratiba ilipoanza kupangwa, timu gani ya kwanza kutajwa? Sogeza kitonge ujibu mnyama, eh?
Mnyama.
Kwa nini iwe mnyama? Wasije kina Esperance, wasije kina Orlando, kwa nini iwe mnyama?
Kwa utaka useme Simba ni kubwa zaidi ya wale, sababu imekuwa wa kwanza
Na hilo hatulazimishi sisi. Hata yule MC aliyokuwa anasherehesha pale alihitaja Simba karibu mara chungu mzima, na akatoa mifano ya mwaka 93 kwenye mashindano mapya ya Kafu yalipoanzishwa. Historia yake ameiweka pale, rekodi yake ameiweka. Vitu vyote mbona viko wazi? Isipokuwa hapa kilichopo, mara nyingi nabii asifiki kwao, anasifika kwingine, ndo anakuelewa huyu kweli nabii. Si umenielewa? Kwa mfano hata katika mambo yetu ya dini, manabii wote hawa katika hizo nchi walikozaliwa wanakebeiwa tu. Akafanya nini bana? Wengine wanaweza, kwa mfano sisi Waislamu, wengine wanakwenda msikitini na kapelo, wengine wanaingia na viatu huko. Lakini sasa sisi huku tuliopokea tunanyenyekea kwa dhati. Sasa sisi tunajulikana huko kwa wenzetu, na usitake kujulikana nyumbani, kwa sababu nyumbani wanafiki wengi.
Unataka kusema kwamba Simba kimataifa inajulikana zaidi kuliko ambavyo inakubalika nyumbani.
Hapa nyumbani tunajuana sisi kwa sisi. Kwa hiyo hapa hata tufanye nini hatujulikani. Ama ukijulikana lazima watabeza, lazima wataleta vikwazo tu. Watakwambia hili bonanza, hili hivi. Bonanza wewe umo. Maki ukisema bonanza, rais wa FIFA yumo ujue katika kuandaa ili bonanza. Rais wa CAF yumo. Halafu bahati sio mbaya, karibu vilabu vyote vile unavyoviona vitakavyoshiriki mashindano haya tarehe 20 wote wanakuja hapa. Wewe uone kama hiyo bahati sio mbaya kwa Tanzania? Mpaka sasa hivi uwanja wa Mkapa umezuiwa kufanyiwa ukarabati kwa ajili ya nani? Mbona unijibu, kwa ajili ya nani?
Kwa ajili ya mnyama.
Kwa ajili ya mnyama eh? Hey. Mashindano ya huyo mdogo anajibu hapo kwa ajili ya mashindano. Mashindano gani? Muulize. Mashindano gani? Ya African Super League ambao watashiriki nani Tanzania au Afrika Mashariki? Simba Sports Club.
Ukiangalia Mzee Mtitu, wengi wanakuambia hawa mnakutana na Al Ahly, lakini nafasi yenu ni finyu. Kweli mnaweza kushinda kwa Mkapa, lakini nyumbani kwao mara nyingi mambo yamekuwa magumu mkienda kule ugenini. Hapa sawa, lakini ushindi wa Simba dhidi ya Al Ahly kwa Mkapa tumezoea 1-1, kufika kule mtu anapindua meza.
Ngapi sasa? Tukifika kule ngapi zinakuwa?
Nimesahau mambo yanavyokuaga mzee,
Ndio nakuuliza wewe ngapi? Mara ya mwisho tulipokutana hapa nimempa kidude na yeye kwenda kule kanipa kidude. Kwa hiyo hapo inakuwa nini? Umetoka au imekuwa sare?
Lakini si ulitoka
Sasa sinakuuliza kwanza unijibu, umetoka umekuwa sare? Mara ya mwisho tulivyokutana, unielewe uzuri. Tulivyokutana mara ya mwisho na Ahly, hapa nimempa kidude. Nga watu nilipokwenda kule ngapi?
na kule akakupiga moja,
Moja. Kwa hiyo moja na moja inakuwa ngapi? Kule inakuwa kanifunga 5 au 2. Sinakuwa moja moja. Sasa tunakwenda kwenye hatua gani? Kanuni za mashindano yale yatajieleza. Kama itakuwa mmefungana goli, inajieleza kanuni, mnafanyaje? Kwa hiyo sisi sasa hivi hatuwezi kuzungumza kwamba eti wale tukiwafunga, na hayo mawazo ndio shida yenu nyinyi miaka yote, eti akija hapa mnamfunga, lakini mkienda kule anapindua meza. Wewe unajuaje? Kila zama na wakati wake. Sio, umenielewa? Kila zama, huko nyuma tulikuwa tunapigwa 5, 7, sasa hapa kati baada ya zama kubadilika hatufungi pale ovyo ovyo.
amefungi ovyo.
Hatufungi ovyo ovyo. Ngangana ngangana goli moja. Hapo ndo kajitahidi tena na wachezaji mpaka wa kutoka Uingereza anawanunua.
Unataka useme kwamba mnavuka hapa
Wala usiwe na shida, hata yeye pia hajaweka kwamba anavuka. Yeye Ahly hajaweka kama atavuka. Kwa sababu anajua yuko kwenye mashindano. Hajaliweka la kwamba mimi ninavuka hatua hii. Lazima hilo mlielewe. Maana tatizo la Tanzania, kila mtu kocha na kila mtu mchambuzi. Hii ndio shida ya nchi hii. Unajua katika timu za taifa Tanzania tuliwahi kukosa kocha mzuri sana hapa. Mzuri sana kuja kufundisha timu ya taifa. Lakini yule kocha akaangalia, akawauliza wakati ule viongozi waliokuwepo, kwani nchi yenu nyinyi ina population ya watu wangapi? Tukasema karibu milioni 45 50 inakuja. Hii nchi siwezi kufundisha mpira. Kwa nini? Kwa sababu hii nchi naona kila mmoja atakuwa kocha hapa. Hapa sasa hivi ukisema mimi bwana ninaumwa, atatoka mtu hapa hapa atakuwa, ni tatizo lako nini? Tatizo langu bwana mgongo unaning'eka, akachukue panado, akachukue hichi ule. Tayari kila mtu daktari. Ndio shida ya Tanzania. Yaani hata nyinyi ambao hamkusoma mpira mmeshakuwa wachambuzi wa mpira. Jana nimemsikia mchambuzi mmoja anajiita mwalimu sijui pale Clouds.
mwalimu?
Anajiita mwalimu sijui wenyewe wanamheshimu pale, anajiita mwalimu. Akawa anakosoa utaratibu wa CAF, asema utaratibu huu alioupanga utakuwa sio mzuri. Utakuwa yani haueleweki. Yani wewe CAF na FIFA huu wa hii African Super League.
Utaratibu upi huu?
Anasema baadaye mbele itakufa tu hii. Wewe Afrika kuna wataalamu wa mpira mle. Dunia ambayo ni FIFA kuna wataalamu wa mpira wamekaa wakajadili hili jambo. Wewe hapa unabeza. Unaona kwamba eti alifai si lolote chochote. Yule jamaa pale pale nikamdharau kabisa. Sio alikuwa na kibwana, Sijui alikuwa na Edgar pale jana, sijui alikuwa na nani, wanachambua chambua. Lakini kuna kijana mmoja pale akambishia akamwambia hiyo sio kweli. Pamoja wewe mwalimu wangu, lakini hapo mimi sijaungana na wewe. Sasa yule mzee mfikishieni salamu. Waliokaa kupanga taratibu hizi sio Tanzania. Sio wachambuzi wa Tanzania, ni wachambuzi ama ni wataalamu wa mpira kutoka Kafu, wataalamu wa mpira kutoka FIFA ndio waliopanga. Hivi Infantino kacheza mpira kiasi gani katika dunia? Yeye awe pimbi wa kusema kwamba tuandae mashindano haya na tuanzie na vilabu hivi. Yeye awe pimbi yule Infantino. Yaani wewe uko Clouds pale umepewa kitonge uwe mjanja wa kukosoa. Hivi vitu viangalieni jamani, sio kila mmoja anaweza kutengeneza mpira. Na hawa ndio wanatuharibia mpira katika nchi hii. Si umenielewa? Hawa wachambuzi kama hawa ndio wanatuharibia mpira. Huko nyuma tulikuwa tunasema kwamba tukipangiwa na timu kama za kutoka Uarabu na Afrika Magharibi, sasa hawa kafu bwana wanatuonea bwana. Hivi wao kila siku wakipanga ratiba, ukisikia pia tunaanza kupangiwa na Mwarabu, nia yao watutoe mapema. Sasa hivi haipo hiyo. Ili ukitaka uwe mkubwa cheza na mkubwa kwanza, alafu ndo utajua. Si umenielewa? Kwa hiyo hayo mimi ndo maoni yangu. Lakini hata hivyo msitupoteze huko kwanza kwenye African Super League. Bado hapa tuna klabu bingwa Afrika. Maana ligi ya mabingwa ishakwisha. Ligi ya vilabu bingwa ishamalizika. Sasa tunaingia kwenye klabu bingwa Afrika.
Ambao unaanza dhidi ya Power Dynamo.
Power Dynamo. Nikisema hivyo si umenielewa? Nikisema ligi ya vilabu bingwa imekwisha, unishanielewa?
Si draw.
Niulize vizuri, sio draw bana, draw ya kabati. Niulize vizuri. Ligi ya vilabu bingwa maana yake nini na ligi ya mabingwa maana yake nini? Niulize hapo nikufahamishe.
Tupe maana yake hapo mzee Mtitu.
Maana yake ilianza kwanza ligi ya vilabu bingwa. Ndio kama vile hapa jamaa yetu kacheza na Asasi, kampuni ya simu ile kutoka Djibouti. Wengine wamecheza sijui na timu gani wamezifunga 8, 10 ngapi. Ile ndio ilikuwa ligi ya vilabu bingwa. Sasa hivi tunaingia kwenye ligi ya mabingwa ambayo ina timu 32 tu. Si umeelewa? Timu ngapi? 32 ambazo zimepangwa ligi ya mabingwa.
Kumbe sio super
Sio ligi ya vilabu bingwa, hapana, ligi ya mabingwa. Ligi ya vilabu bingwa ilikuwa zile timu karibu 50 na ngapi sijui zilikuwepo huko. Lakini sasa hivi tuko ligi ya mabingwa. Wale ule uchafu uchafu wote ushatoka. Kama ni bahari imeshatafuta tafuta ule uchafu wote umekwenda ng'ambo, alafu imebaki maji tu safi. Ndio sasa ligi ya mabingwa inaanza. Tunakwenda Zambia. Tunakwenda kukamua moto kule na Power Dynamo. Hiyo ndio kitu cha kuzungumzia kwanza. Msitupoteze kwenye, yani akili zetu zihamie kwa Al Ahly, tuache hapa Power Dynamo. Si tumo kote kote. Uone ukubwa wetu ndio huo. Sasa wengine wamo kote kote.
Wapi hao?
Afrika hapa wengine wamo kote kote.
Sema wapi mzee Mtitu?
Hata Afrika nimekwambia Afrika, sijakwambia wapi. Afrika wengine wapo kwa sababu ukanda wa kaskazini wamechaguliwa timu mbili. Ukanda wa kaskazini timu mbili tu, Ahly na Wydad. Upande wa magharibi Enyimba, kule upande wa kaskazini timu tatu, kwa sababu wale wakubwa katika haya mashindano ama katika mashindano ya Afrika wamechaguliwa Esperance, wamechaguliwa Ahly, wamechaguliwa Wydad. Upande wa kaskazini nani ya magharibi Enyimba. Upande wa kati na kusini hapo wawili, Orlando Pirates na nani, Orlando hayupo kusini kule Mamelodi na nani na Petro Atletico. Hapa sasa katikati hapo. Hapo katikati ndio kachukuliwa Mazembe, ingia hapa. Lakini kwa vigezo, maana msione kwamba eti wamechaguliwa, vigezo ndivyo vinavyomchagua mtu. Au wengine watahangaika hata miaka 8 vigezo hivyo pengine bado hawana. Kwa sababu mpango wao kafu na FIFA zipatikane timu 24 mwakani, unazipataje sasa? Sio kuingia robo finali katika klabu bingwa Afrika ndio upate nafasi hiyo, bado. Au uingie makundi klabu bingwa Afrika useme kwamba utaingia kwenye kapu lile, bado. Si umenielewa? Kwa hiyo hivyo vitu lazima mfahamu kwamba sisi tumeingizwa mle kwa vigezo. Na vigezo hivyo vimezungumzwa jana na yule mama pale sana tu juzi. Sana tu yule mama akazungumza. Aliyekuwa anasherehesha pale.
Sasa nyinyi hapa mnakuja mnabeza eti oh, sijui hai mashindano yatakufa yule mwalimu, sijui mwalimu anapotosha watu yule. Kama ni mwalimu anafundisha wanafunzi basi hovyo kabisa yule. Hovyo. Hafai kuwa mwalimu.
MZEE Mtitu, shukrani sana. Ngoja niambie upande wa pili.